Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mnaona Jumapili tulijifunzaje? Wale walipoenda mlimani walitambika na wakasema mambo yao, na waliposema mambo yao wakajua hapa mahali pa matambiko. Na walipotaja hapa mahali pa matambiko, kila saa wakitaka mvua wanaenda kutambika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hiki kizazi chetu hakiendi kutambika kwa madhabahu yale. Hiki kizazi kinaenda kwa yale madhabahu kumwomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Lakini wako kwa madhabahu gani? Ya wale waliotambika.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huko kuna mapango walikuwa wanaenda kufanyia mambo yao. Sasa yale mapango kuna watu wanaingia ndani kwenda kuomba. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema wale waliandika katika mioyo yao na sisi tumeweka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona wao walipotambika ile dhambi iliandikwa. Sasa na sisi hapa tunazikumbuka madhabahu zao. Biblia imesema hivi. Sasa zile madhabahu zao sasa ndio sisi tunazitumikia. Lakini tunasema mimi naenda mlimani kuomba. Wale walikuwa wanaenda mlimani kutambika. Hello.
Hello.
Na sasa unakuta umeomba sana, umeomba mpaka unashindwa. Mbona Mungu anitendei na ninaenda mlimani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashindwa, mbona Mungu hanitendei na ninaenda wapi? Mlimani.
Amen.
Kumbe wale waliandika katika mioyo yao kwamba hapa ni mahali pa matambiko. Wewe unaenda bila mbuzi, wewe unaenda bila kuku, wewe unaenda bila ng'ombe. Wao walikuwa wanaenda na sadaka na wanaacha huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu walikuwa wanajua hapa mahali ni mahali pa kutambika. Sasa na wewe unaenda mahali pa kutambika kumuomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Mungu alisemaje? Hatagawanya utukufu na mwanadamu.
Damu.
Kwa utakuta umeombea kitu kimoja muda mrefu haikifanyiki, kwa sababu hapo Mungu anashindwa. Akikubariki miungu itajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuwa amegawanya utukufu na miungu, ndio maana hata huwezi barikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hapa tunaambiwa tu vizuri. Na ndio maana nimeamua kufundisha hii kwa ajili ya uchumi wa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa Eldoro watu wako busy na pesa hawana. Halo?
Hello.
Watu wako busy na pesa hawana. Sasa wewe uko busy na pesa huna na unasema umeokoka. Halo? Kwani Mungu hawezi?
Awe.
Kinachosababisha Mungu asifanye ni nini? Kwa hiyo hiyo miungu bado iko na nguvu kwako. Halo?
Hello.
Sababu kama huwezi fanikiwa, hiyo miungu inaonekana bado iko na nguvu kwako. Sababu inatarajia uende utambike mvua inyeshe, wewe unaenda kuomba mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hapa usipojifunza kitu hapa, kuna mahali unaweza fika mpaka umtukane Mungu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wanaenda mlimani kutambika. Wanapoenda mlimani kutambika, mvua inanyesha. Mahali hawa walitambikia, we unaenda hapo kumuomba Mungu. Kwa yao hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka tu nieleze hapo ndio tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao hawakuwa. Sasa tunaenda kusoma 6. Soma hiyo ya 6, namba 6.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Yeremia 17 mstari wa 6 nasema hivi: maana atakuwa kama fukara nyikani.
Ehe. Ehe. Maana atakuwa kama fukara nyikani, yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Kirudi nyuma kidogo utaona. Yule mtu amtegemeaye nani? Sababu unajua unaweza mtegemea mwanadamu pasipo kujua. Na ndio maana nikiwa hapa mimi mwenyewe nang'ang'ana ili nisitegemee nani?
Mwanadamu. Sababu tuseme kwa mfano, mtumishi anaweza tegemeaje mwanadamu? Halo, mnasemaje hawezi? Halo. Sasa sikiza, hebu niweke Biblia chini sasa hapo. Acha nieleze hapo. Mtumishi ndio wako kwa mstari wa kwanza kuwa hatarini ya kutegemea nani? Mwanadamu. Halo.
Halo.
Sasa tuseme mimi kama mtumishi, halo, nimekuja hapa na nimepiga bajeti yangu, ninajua mtatoa sadaka kiasi fulani ili nikitoka hapa niende ninunue unga. Nimetegemea Mungu ama mwanadamu?
Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikiwa mtumishi, na ndio maana kila wakati ninakwambia, hata kama unataka kutoa nadhiri usiniambie. Sitaki nikuhubirie mahubiri ya unafiki nikifikiria leo kuna sadaka. Halo.
Halo.
Si tunaelewana? Sasa ujue mtumishi ndiye ako mahali hatarini ya kutegemea mwanadamu hata kama analijua neno.
Kweli.
Na kutegemea mwanadamu hatuwezi jua tukikuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie utajua kwamba huyu mtumishi anategemea mwanadamu. Lakini yeye akija kuhubiri anajua kwa vile ninadaiwa Jumamosi ama Jumatatu kuna kikundi wanakuja kukaa. Sasa saa hii ninatafuta mahubiri ya kutoa. Lazima hawa watu wanilipie deni. Halo, hapo kuna Mungu?
Halo. Hakuna.
Halo.
Halo.
Kwa ndio maana nakwambia mstari wa kwanza ni mtumishi ndiye ako kwa mstari wa mbele kumtegemea mwanadamu asipochunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi kila wakati najaribu kutoka hapo. Sisemi ati sasa mimi sitegemei mwanadamu. Sasa mimi mwenyewe najaribu ili nisitegemee tu mwanadamu, nikijua namtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Hebu tuendelee hapo. Unajua injili saa ingine unakuwa tamu kidogo. Halo. Tuendelee. Tulikuwa sita, mstari wa 6.
17 mstari wa 6.
Ehe.
Nirudie pale.
Rudia.
Neno linasema hivi: maana atakuwa kama fukara nyikani,
Hey. Maana atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakapotokea mema,
hataona yatakapotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo kame,
bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu, ngoja, tunaenda pole pole, hapo ndio tuliachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Biblia inasema maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Kwa unakuta ile shida niko nayo, kuna mema yanakuja, na kwa vile nimefungwa kiroho siwezi nikaona mema yakija. Bwana Yesu asifiwe. Hata mema yakinikaribia, unakuta niko 50-50 ya kuamua, mpaka mema yanapita kama bado nang'ang'ana nichague ipi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi saa zingine natoa sana, tuseme kwa mfano, unajua mtihani wa kiseti. Halo, na ninajua mtasema ni ndio. Halo, nilisema mimi nikifundisha na wewe ufikirie.
Ndio.
Saa ile mwalimu anaseti mtihani, alafu anakuweka manini majibu ya kuchagua. Katika majibu manne kuna moja ya sahihi.
Kweli.
Halo, katika majibu mangapi?
Halo. 4.
Manne, moja ni sahihi. Sasa katika uungu umechagua ipi?
Sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wewe mwenye unafanya mtihani unajua ya kwamba jibu iko hapa, si ati hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama jibu huwa hakuna.
Iko.
Na hawa watoto wangejua kuna jibu ndio hii, kuna mtu angeanguka mtihani.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unajua katika hii Biblia Kuna majibu ya kutuingiza katika ufalme wa Mungu na kuna mambo mengine ya kututoa katika ufalme wa Mungu. Sasa ni wewe ung'ang'ane kujibu yale ambayo yatakuelekeza katika ufalme wa Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unajua Yesu anatupenda sana. Alikuwa anatoa rohoni analeta mwilini ili sisi wa mwili
Elewe.
tuelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anapoleta katika ulimwengu wa kimwili ili sisi tuelewe, inakuwa ni rahisi hata wewe kutangaza Injili.
Mm.
Inakuwa ni rahisi hata wewe kumuomba Mungu. Inakuwa ni rahisi hata wewe kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Mm.
Lakini tukisema tu sasa mimi ni mtumishi, mpakwa mafuta wa Bwana, lete sadaka nile. Sasa natoka kwa nyumba nikileta sadaka nifanye nini? Nile. Sasa hapa nimetegemea nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Hata kama ninaombea watu pepo zinatoka, hata kama ninaombea watu wanapona, hata kama ninafanya nini watu wanajua kwamba mimi ni mtumishi, lakini hapa kwa sadaka nisipochunga nitategemea mwanadamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua ni wewe ujue unatakaje. Na unaona hapa sisi ambao ni watu wa Eldoro, baraka zetu zinapopita macho yetu yamefunga, hatuoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baraka zinakuja, wewe hauo, inapita. Unakuta mwingine ameingia tu saa hii hii ameshajenga nyumba. Unashindwa mwaka mmoja tu ameshajenga nyumba. Mimi nilikosea nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizi baraka zikipita hauoni.
Amen.
Sasa leo ni kuomba hizi baraka zinapopita uzione, uzinyakue.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa hii ni msimu wa siasa.
Mm.
Halo.
Hello.
Msimu wa siasa unakuta mtu labda kuna vitu ambavyo vinampitia, anaambiwa kwamba seneta atakuja mahali fulani. Anapoambiwa seneta atakuja, sasa yeye atakaa nyumbani afanye kazi zake ili aende kwa mkutano wa seneta. Akitarajia nini? Pata pesa.
Pate kamia
Halo.
Mm.
Sasa saa ingine seneta anaingiwa na Roho Mtakatifu. Halo.
Hello.
Seneta ambaye anatafuta kura anaingiwa na nini?
na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Anasema sasa kunyweni soda nimeleta. Badala ya 100 nawapa soda.
50 50.
Si pesa, sasa nawanunulia soda haswa.
Mm.
Ukunywe soda alafu uende kwako nyumbani.
Mm.
Huyo ni Roho Mtakatifu huwa anashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wewe ulikuwa umesema nitapewa kamia, nitakuja na unga, sasa umepewa soda na chupa ni ya wenyewe. Halo. Ukunywe urejeshe nini? Chupa.
Rejeshe chupa ya watu
Kwa hivyo ukienda nyumbani kutakuwa vile kuliku, kwa sababu unang'ang'ana kuangalia mahali baraka ziko na uzioni.
kulikuwa upate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wanatupiwa pesa wakienda kugawana shilingi 25. Halo.
Hello.
Hiyo mambo ya siasa mimi naijua. Ndio mimi huwezi nikuta sasa nimekaa. Tunangojea senator anatafuta kura. Hapo hao tukitafuta sura yangu. Hutaniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua hizi pesa si zote za nani? Za utukufu wa Mungu.
Mm.
Mtu ameambiwa henda walishe chakula. Wengine tuliambiwa, tuliona katika maono kwamba anaambiwa we ukioga hoga hayo maji, alafu hayo maji yenye umeoga upikie pilau.
Mm.
Hivyo ni kuosha uchafu wote watu walikuongelea.
Amani.
Ili sasa wakishakula hiyo pilau, sasa pilau na iko na nyama nyingi utakataa.
Hawezi kataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msimu wa siasa usipojua, wengi ndio wanaanguka kiroho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wanaambiwa wafanye vile watafanya ili waweze kushinda kura. Sasa utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hapa ndio unakuta Hii kenye kinasababisha ni kwamba saa ile baraka zako zinakuja hauzioni. Sasa unajaribu kutafuta zile ziko hewani, na ukifanya hivi mkono haufikii. Hakuna senator ambaye anatafuta kura atakupa chakula cha wewe utakula wewe na familia yako mwezi mmoja. Kama yuko niambie. Sunaona saa hii mtu wako akikufa siku za kampeni hata hakuna gharama. Wanang'ang'ania pale wape vipaza sauti waongee. Huyu anatoa 5,000, huyu 2,000, huyu 1,000, huyu elfu ngapi? Matangi mei, mi nabeba mwili, mi nafanya, mi naleta tendi. Ngoja kura zipite. Utangojea hizo tendi utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hawa kuna kitu wanatafuta, sasa wanakutupia mahindi mawili ili ukimbie uje na hutashiba hao mahindi mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa paka wewe ung'ang'ane kutafuta baraka yako. Uko na shamba, kuna mwingine anaotesha, anavuna na anauza na anajenga nyumba hapo hapo shambani. Na wewe uko na shamba, ukienda kuotesha inatoka vimaindi mahindi tatu tatu kwa kila nini kigunzi.
Kila kigunzi. Kucha kucha kucha.
Ama kanatoka size hii. Unajua hii ni jambo la kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa ile baraka yako inapita huioni. Sasa ile unatarajia kujua ni baraka, kumbe si baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee. 7.
Mstari wa 7.
Yeah.
Haya, mstari wa 7 unasema hivi: amebarikiwa mtu yule
Ehe. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Tuendelee.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
bali jani lake litakuwa bichi,
bali jani lake litakuwa bichi,
wala hautahangaika
wala hautahangaika
mwaka wa uchache wa mvua,
mwaka wa uchache wa mvua kama huku Taveta.
wala hautaacha kuzaa matunda.
Wala hautaacha kuzaa matunda. Sasa angalia, unaona huyu mtu ambaye anamtegemea Mungu. Unajua hapa ndio niliwaambia kitu cha kwanza unafaa kuchunguza Mungu unayemtumikia. Ndio sasa hata wewe ujue unamtegemea Mungu aliye hai. Sasa unaona Biblia inasema yule mtu anayemtegemea Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, ambaye hata mvua ipotee yeye bado anaendelea kunawiri.
Nawiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta sasa kama anasema kama wewe ukipandwa kando ya mto, hata kama mvua hakuna, lazima utavuna.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida ni hapa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua kama unamtegemea Mungu na Mungu ajue unamtegemea, kuna kitu ambacho Mungu atafanya.
Kweli.
Sababu shetani ako pale kuangalia. Anajaribu kukutoa kwa Mungu usimtegemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akijua kwamba unamtegemea na ukiomba ni yeye unaita, lazima atakuja.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu neno limesema heri mtu yule amtegemeaye mwanadamu nini? Mungu. Heri mtu yule amtegemeaye Mungu, kwa sababu ni kama mtu umepandwa kando ya mto.
Mungu.
Kwa hivyo baraka lazima uwe nazo.
Ndio.
Wacha hata kama si nyingi, zile kidogo uko nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa sasa ni wewe ujiulize, hii maisha inayoyaishi ninamtegemea nani? Mimi nilikuwa najua ninategemea Mungu muumba mbingu na nchi, lakini neno inasema wale ambao wanamtegemea ni kama wale wamepandwa kando na mto. Kwa Kwa hivyo hawatakosa maji. Na kwa nini mimi nakosa maji? Kwa nini mimi nakosa chakula? Kwa nini mimi nakosa school fees? Kwa nini mimi nafanya hivi na sifanikiwi? Niko na shamba, hata nikilima hakuna pesa inatoka shambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ni yupi ambaye ninamtumikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna siku niliomba ombi hilo, nilishtukia nimeota ndoto kwamba nimekaa kando kando ya njia. Sasa nauliza, wewe ni Mungu yupi ninayekutegemea unisaidie? Hii eti ni ndoto nimeota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nilikuwa nauliza Mungu, mimi nahubiri Injili ili hata kama kuhubiri kwangu kote labda kuna mtu mmoja anaweza kuwa amekubalika. Shida yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni kung'ang'ana na shida yako. Hapa ni kung'ang'ana na mawazo yako. Ni kuangalia maisha yako vile unaishi, kuangalia vile unapita pita pita zako, watoto wako wanasoma kwa raha ama kwa shida, wewe unakula kwa raha ama kwa shida, wazazi wako wanakula kwa raha ama kwa shida, mashamba yako unalima kwa raha ama kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu usipochunguza wewe utakaa tu kama yule mule mama ambaye aliulizwa, umetusaidia ukatujengea nyumba, tuambie uko na shida gani tukuombee kwa Mungu. Akasema mimi sina shida. Nikirudisha huku, wacha niseme kwa maisha ya haya, kuna mtu ako na magari, ako na gorofa, anakula chenye anataka, mpaka hapa duniani amekula nyama yake amemaliza, sasa ameambiwa asikule nyama na ako na pe. Halo, unajua Mungu alipoumba mwanadamu alimpatia kiwango cha vitu ya kukula.
Hello.
Ukizidisha, ikifika mwisho daktari anakuambia komea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukila nyama sana ufikishe ile kiwango cha Mungu, ukienda daktari anakuambia we, kuanzia leo usile nyama, sababu umeshakula kipimo yako imei. Mimi nashukuru Mungu yangu haijaisha. Ukileta Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukileta nyama hapa usipochunga nitakuzidi. Halo.
Hello.
Kwa hivyo kuna watu wako na pesa mpaka wameambiwa umeshakula nyama yako ya kutoa, umeshakunywa sukari yako ya kutoa, saa hii ni kukunywa chai bila sukari. Na mtu anatii. Najua niko na sijui ni pressure ama ni sukari ama ni chumvi, hapo wenyewe ndio wanajua. Kuna mtu hawezi kunywa chai ya sukari. Kuna mwingine hawezi kula chakula cha chumvi. Sasa yeye badala ya kunywa chai ya sukari, yeye ananunua tu keki keki huku, anakula sukari huku kwingine na glucose glucose huku kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kuna mambo Mungu alitupangia, lakini mwanadamu ukipewa unakula kwa pupa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna wanadamu wengine wamebarikiwa wabariki, lakini kwa vile umebarikiwa ubariki, halafu hujabariki, sasa ile inakuingia puani.
Amen.
Unafikiria ni yako. Kwa hiyo ulibarikiwa ukuupatie paka majirani, lakini haukuwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliona hii ni yangu, si wao watafute. Wacha nikwambie, kama unaona maisha yako ni mazuri, unakula vizuri, usifikirie ni kwa ajili ya chini yako, akili yako.
Uh-uh.
Uliza Mungu, umenibariki na hii, hebu nifundishe nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza nibariki. Sasa kwa mfano, Mungu amenibariki na gari Nissan. Labda Mungu amenibariki na hii Nissan ili siku ya miracle ikitokea na waambia tuendeni. Halo.
Hello.
Tukutanie hapo junction, tuingie gari tuwe.
Twende.
Sasa mimi ninapobarikiwa na gari, sasa hiyo ni yangu. Halo.
Hello.
Hiyo ni ya nani?
Ni yangu, ukitaka kuingia ulipe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta kumbe Mungu alinipa hii gari, kuna watu wanafaa kusaidiwa na hii gari. Hello.
Hello.
Sasa Mungu akajua huyu mtumishi nikimpa gari, akibeba washirika akipeleka town, badala ya kwenda town shilingi ngapi boda boda?
150.
150. Kwa hivyo kurudi 150. Sasa Mungu amejua nikipatia mtumishi hii gari atalipisha 100 kwenda na kurudi. Hello.
Hello.
Si tunaelewana? Mungu amejua nikipatia mtumishi hii gari atalipisha 100 kwenda na kurudi. Kwa hivyo kuenda 50 kurudi 50 ili tupate mafuta ya kuweka kwa gari.
50.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ninapopewa, sasa mimi nimepata mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nawahakikishia, na Mungu akienda kufanya chenye ninasema, mtakuwa mashahidi kusema kweli mtumishi alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kitu cha kwanza Mungu akinibariki na gari, hiyo gari nitachomelea chuma. Halo. Zile chuma nitachomelea pale, nihakikishe kuna spika hapo juu, na ikitoa sauti mtu akiwa town anasikiza manyunyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaenda pale unatafuta mahali pa kuweka vyombo. Wewe unaenda gari Mungu ameisaidia inaweza kurumisha vyombo. Unaenda tu unasimamisha gari hapo unaanza Bwana Yesu asifiwe, wanashinda ametoa wapi stima? Hello.
Hello.
Si kuna magari inatembea ikiongea. Kwa hiyo waking'ang'ana wanakuja, wewe uko hapo wanasikia wewe unahubiri injili katika jina la Yesu, akitaka kukulipa labda ngoja tutaongea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukimaliza unaingia kwa gari shu. Naambia baki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi gari haitakuwa kwamba ni ya starehe. Starehe mi sina duniani. Halo.
Hello.
Starehe si
Sina.
chenye niko nacho. Ni neno lifikie watu.
Kweli.
Ili mtu akiangalia aamue yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati baraka zinakuja alafu zinakupita. Unajua mimi nilikuwa nafikiria kumbe baraka hakuna. Yaani neno linasema vizuri, hautaona baraka zikija. Hautaona mema ikija. Kwa hiyo mema huwa yanakuja. Hiyo shida yote umepitia, jua huwa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue huwa zinafanya nini? Zinakuja. Umepewa shamba ulime, sasa unang'ang'ana kitu cha kuotesha unashindwa. Hello.
Hello.
Ukiotesha, ukiambiwa huwa wanaweka dawa, unasema hiyo pesa nyingi, na mvua isiponyesha, alafu unakosa kuweka dawa, mvua inanyesha. Wengine wanavuna, wewe unavuna vile vinaitwaje gugu kwa Kiswahili? Vile vimahindi eh?
Vikucha vikucha.
Kuna mahindi ya mapengo na hii vidogo vidogo hivi eh? Kuna vimahindi vidogo kabisa hivi. Hiyo mbegu inatoa hindi kubwa, lakini usiponywesha inatoa kihindi saizi hii nusu kidole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua kuna baraka zako zilikuja, lakini zilipita pasipo wewe kujua. Sasa lazima uulize Mungu, hizi baraka zangu za kila siku huwa zinapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi saa hii Mungu amenisaidia kujua Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yale matatizo watu wanaleta ni ya uchumi. Oh, Bwana anunui chakula kwa nyumba. Oh, Bwana anunui chakula kwa nyumba. Sasa kama huyu mtu hana mbinu ya kupata pesa, unakuta hanywi pombe na ako kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Mwingine ametoka Kimorigo, Nikiangalia bwana namuuliza, bwana nakunywa pombe? Hanywi pombe. Lakini shida ni nini? Ako shambani 24/7. Lakini mimi nisipotoka niende nibebe ndizi, hatupati chakula. Sasa yeye mwanamke anauliza, huyu ako shambani anafanya nini? Na shambani kuna ndizi. Sasa hii pesa huyu anauza ndizi. Unajua kama ndizi iko shambani, iwe imekomaa haijakomaa, ukienda shambani umeuza ndizi. Halo?
Hello.
Sijui tunaelewana? Sikiza, tunaona vile mimi niko huku. Unaweza sikia mtu anasema na huyu anakula tu mikate huko, kumbe hata mkate yenyewe sijui niliona lini mwisho. Kwa hiyo ukiwa mjini unakula mikaa hata kama hujapata.
Mkate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mama alieleza, akaeleza, akaeleza, akaeleza. Akasema amekopa, ako na watoto wawili secondary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta ni hiyo mambo ambayo ninashughulikia ya uchumi, na ndio maana nataka nikufundishe na wewe uingie kwa maombi na tusaidiane, kila mtu afunguke akili, ajue mahali baraka zake zinapitia.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwapa ile kisa cha Jumapili. Baraka zinapitia kwa mtu na huyu mtu hajui kama hizi ni baraka zinapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hey, jamani fulani yuko, yani wewe umepigiwa simu fulani yuko, ambaye fulani yuko, hapo naweza ongea na yeye, naweza ongea na yeye, ukampelekea simu yako wewe. Anapoongea akaambiwa kuna kazi, akaambia hapana, mimi niko na kazi, ngoja nikupatie mtu mwingine. Akaenda akapeleka simu kwa mtu mwingine. Simu ya nani? Yako. Sasa yule akapata kazi, halafu saa ile simu inarudi, unauliza kwani alikuwa anatakaje? Alikuwa anatafuta mfanyakazi. Sasa umemwambiaje utaenda? Mimi si niko na kazi yangu hapa, nimemwambia fulani. Mbona hujaniambia? Sasa makosa ni ya nani? Si yake. Makosa ni yako mwenye simu. Baraka zimepita na hujaziona, unaona zikirudi, mtu mwingine ameshachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usigombeze mtu wa watu. Enda piga magoti, ambia Mungu, Mungu, sikubaliani na hii hali ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usigombane na mtu, enda ambia Mungu, sikubaliani na hii hali nimeiona leo.
Leo.
Mimi natafuta kazi na kazi imepitia kwa simu yangu, mpaka inatafuta wakitembeza, nani anataka kazi, nani anataka kazi, na wewe mwenye simu haujaulizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe huoni hiyo ni shida? Halo? Hayo hauoni ni shida? Unatafuta kazi alafu simu yako inatumika kutafutia watu kazi na wewe uko huna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima hapa kila mtu akae ajue, apige picha ya maisha yake. Ukishapiga picha ya maisha yako utakuwa unajua cha kuomba. Sio ati sasa mtumishi anaombea uchumi. Sasa ni uchumi, mtumishi ameombea uchumi. Baada ya ibada ya leo ni wewe uende uchunguze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya ibada ya leo ukishatoka hapa uende uchunguze maisha yako. Je, Mungu, angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii. Je, mtoto wangu akimaliza 8 atasomaje? Halo?
Hello.
Mungu, angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii. Huyu mtoto wangu ataoa lini? Halo? Angalia hii, angalia hii, angalia hii. Huyu mtoto wangu ataolewa lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu angalia hii, angalia hii. Mbona watoto wangu hawana kazi ya kunisaidia mimi? Sababu sipotafuta kitu cha kuomba, tutakuwa tunapiga tu darubini, halafu hakuna kitu kinafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema heri mtu. Halo.
Hello.
Biblia imesema heri mtu. Hebu rudi hapo, heri mtu amte. Heri, nataka usikize vizuri. Halo.
Mstari wa ngapi? Heri mtu.
Natafuta huo mstari. Heri mtu amtegemeaye Bwana amebarikiwa. Mstari wa 7. Hapo mstari wa 7. Hebu unaonaje?
Mstari wa 7 wanasema hivi: amebarikiwa mtu yule
Ehe. Mtu yule, ngoje hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati wamebarikiwa watu wale.
Amebarikiwa.
Halo.
Amen.
Si tunaelewana hapo? Biblia imesema amebarikiwa mtu, si watu. Sasa kumaanisha hili swala ni lako, la mtu kama mtu. Mimi nisimame mimi kama mimi, na wewe usimame wewe kama wewe, ili sasa uitwe mbarikiwa, mtu amtegemeaye Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yule, si watu wale. Sababu mapito yangu si mapito yako.
kweli
Sasa mimi na wewe hatuwezi fanana.
kabisa,
Sasa mapito yangu ni makubwa kulingana na kiwango cha kiroho. Wewe ukipitia mapito yangu hauwezi. Kwa hiyo kila mtu huwa ako na mapito yake.
kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia imesema amebarikiwa mtu yule, si watu wale.
Amen.
Sasa ni wewe kwa akili yako umtegemee Mungu. Na mimi hapa siwezi jua ni wangapi wanamtegemea Mungu hapa. Sababu hiyo ni kitu kimejificha kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo kitu ni wewe unafanya, wacha mwili. Mwili unatazama tu kuonyesha roho chenye vitu inapeleka kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama wewe ndiye ukae hapo, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa huwa naongea na na nikirudia kwa ule ufunguo wangu huwa nakumbuka kila siku. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie.
Kila mtu.
Kila mtu. Na ndio unaona mimi nikienda kuhubiri mahali, hata nikienda peke yangu, niliambiwa kila mtu amwaminie. Sasa hawa kila, nitafikiaje kila mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafikiaje kila mtu? Ndio unakuta naenda hapa naweka hapa injili siku mbili, natoka naambia huku kwingine, naenda naweka huku siku mbili, natoka tena naangalia, naenda naweka huku siku mbili, ili angalau nifanye ya kwangu, ya Mungu iendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nikikanyaga, mimi nafanya ya kwangu, alafu niache Mungu akiendelee.
Akiendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu akikupa anakupa, enda fanya hii, anajua uko na uwezo wa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wewe na mimi, kila mtu apige sura ya maisha yake. Piga sura ya watoto wako, piga sura ya mashamba yako, piga sura ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ilikufika siku mimi wanatoa na wanapenda kutoa ushuhuda ambao nimewahi pitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa siku tulifika mahali mimi na mke wangu tukakaa chini, tukasema kuna shida gani? Sababu najua ilifika wakati kulikuwa na photocopy. Mimi nikitoka nikienda huduma, hata sifiki mahali naenda huduma, napigiwa simu, mashine imeharibika.
Nikifanya hivi nikienda napigiwa simu, mashini imeharibika. Nikafika paka ikafika mahali mke wangu akaona ile kitu, akasema wewe ukienda huduma sitakuwa nafungua kazi. Nikamwambia hapana, hiyo swali nimeona, hiyo kitu nikiona ni vile sikutaka kukuongelesha. Na usifikirie ninakulaumu kwamba nikikuacha kazini mashini inaharibika. Mimi natafuta chenye kinaharibu mashini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua alikuwa naona kila shida ikitokea inapitia kwake. Kila shida ikitokea inapitia kwake. Kila shida ikitokea inapitia kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akafika mahali akajiuliza maswali, ikafika mahali kabidi aniambie. Nikamwambia hapana, hiyo swala niliona. Kwa hiyo ndio tunaendelea kuweka kwa maombi. Na tulipoweka kwa maombi, hapo hapo ndio nilijenga nyumba nyumbani mahali nilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoingia kwa maombi, ndio hapo hapo nilinunua uwanja na nikajenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningekaa nianze kusema wewe uko na laana, mbona nikikuachia kazi unaharibu? Nikikuachia mashine unaharibu. Hiyo ndio watu wanaishi. Halo.
Hello.
Badala ujiulize swali, mbona shida inapitia tu kwangu? Yaani chochote cha kuharibu ndoa kinapitia kwangu. Uingie kwa maombi uulize niko na shida gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya maombi ndio maana hizo vitu zote zilipatikana. Lakini ningejivika kimwili niseme sasa we uko na laana. Halo, nimekufungulia biashara umeshindwa. Sio ni laana eh? Sasa badala uulize Mungu maswali, we unaanza kumlaumu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na ndio sasa kuna mahali pamoja nimebakisha kwenda kuhubiri Injili. Nikimaliza nitahubiri Injili ya kufufua uchumi wa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaingia na gia ya uchumi wa kufundisha nini? Eldoro. Ili hata kama mtu hajaokoka mashamba yakaweze kukombolewa. Hello.
Hello.
Unakuta mwingine labda unakuta mimi ndio kiongozi wa maji. Ukiangalia nyumba yake iko on your marks. Kiongozi wa maji. Kwa hiyo unajua wenye wanapangiwa maji wanaweza pangiwa maji wakose kuonekana. Lakini wewe kiongozi wa maji unajua niliotesha, lazima ufike kwa maji. Utakosaje kuvuna? Halo?
Hello.
Unajua kuna watu hawajiulizi maswali. Wanaona tu kila kitu ni sawa. Halo?
Hello.
Hata akivuna hindi saizi hii anaona ni sawa. Eka moja mtu anatoa nusu gunia, anaona ni sawa. Hiyo si sawa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sawa kwako, kwangu si sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unafanya biashara unajua kabisa huu mzigo nimeleta ni shilingi kadhaa. Sasa unakuta ule mzigo hautoi ile pesa ambayo ulikuwa umekadiria kupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama utauza ile saa utauza ndio utakuwa na pesa mfukoni. Baada ya hapo hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umeshika, yani umetumia pesa kabla hujapokea. Halo. Unajua kuna watu wanatumia pesa kabla hawajapokea.
Iko.
Halo.
Halo.
Kwa hiyo mambo ya kutumia pesa kabla hujapokea ndio nitakalo tumwambie Mungu hapa kuna shida gani? Yaani pesa ninatumia na sijapata. Kwa hiyo nikipata tayari napata tu na kuanza kugawa. Kuanza kugawa. Hiyo ni shida.
Maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakana huo unapata pesa uweke hapa chini, ujipange kama siku mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana ama tumeachwa.
Sasa maisha unaoyaishi, je, unayafurahia? Halo?
Halo.
Uliza jirani yako, maisha unayoishi, je, unayafurahia? Unajua wenye wanafurahia maisha ni mtu anaamka na gari iko hapo, yani chenye anataka. Hakuna sababu ya kusema hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu kama wewe leo mtoto aitishe pilau, kesho aitishe pilau, kesho kutwa aitishe pilau, utapika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitaka pilau iwe tamu, wacha nyama na mchele. Kuna vitu zingine hapa kama usipo inazidi karibu 200. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui hivyo? Mimi siku hizi nimeshajifunza kupika pilau. Hello. Sasa ndio ukishanunua nyama na mchele, kuna kitunguu saumu, kuna mdalasini, kuna sijui nini, kuna tangawizi, kuna wengine sijui wanaweka sijui nini. Ukiangalia hiyo pilau, mchele na nyama weka kando. Hivi vitu vingine vimewekwa hapa hata zaidi ya pesa ya mchele. Ndio hiyo pilau iwe pilau haswa. Wacha hii pilau bubu mnajifanya mmepika pilau, hiyo sio pilau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati pilau unakuta mtu kilo moja ameweka nyama ya 100. Sasa hapo kwa pilau unasikia tu harufu ya nyama, lakini nyama yenyewe Ukifaulu kupata kamoja unashukuru Mungu.
Hamna. Bado basi.
Ndio unakuta watoto wa siku hizi ukimpa pilau kwanza anachokora, aangalie kama kuna nyama ndani. Halo.
Halo.
Lakini kuna mwingine anapika pilau nyama tupu. Kilo moja anaweka nyama kilo moja steak, wacha mifupa. Kwa hiyo hapo ukichukua na ukikata kijiko hivi nyama vinyango vingapi, viwili vitatu. Inabidi uanze kutafuta mchele sasa ule.
Na hakuna ndani, ni kadogo tu kadogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio pilau. Halo, hii ya Eldoro wachana nayo.
Kila bubu.
Hii ni